Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Magari zaidi ya 30 ya abiria na mizigo yamekwama kwa siku mbili kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani Mwanza kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha kukata barabara kwenye kijiji hicho na kuleta adha kwa wananchi.
Hali hii kama unavyoiona, wananchi wa jimbo la Buchosa tunapata adha kubwa sana kutokana na uharibifu wa miundombinu hasa ya barabara. Tunaonekana kama tuko Tanzania nyingine tofauti na Tanzania tunayoifahamu. Magari haya na msongamano watu tunaoona ni tangu jana, watu wamelala hapa. Akina mama wanaonyonyesha wanashindwa wafanye nini, hawana huduma za muhimu kwa watoto. Watu wanahangaika tangu jana, wengine hawajala na wengine wameishiwa kabisa hata nauli. Hakuna sehemu ya kupita, magari kama unavyoyaona hivi yamekwama tangu jana, na leo asubuhi yanazidi kuongezeka. Mpaka dakika hii hatujui tutavuka kwenda kuelekea kule tunakoenda ama ndio mwisho wa safari yetu. Tunaiomba serikali yetu ituangalie kwa jicho la pili ili angalau iweze kuturekebishia barabara, itengenezwe barabara. Na kwa sababu programu ya taifa letu kwamba Mheshimiwa Rais ametuahidi kututengenezea barabara ya lami, mimi nadhani mwarobaini wa tatizo hili ni kutengeneza barabara ya lami na madaraja ambayo yanaweza kumudu hali halisi ya barabara kulingana na jiografia ya eneo letu.
Tupo na safari ya kwenda Mwanza. Tumefika hapa Iseni hapa kwenye daraja hapa. Kwa kweli tumepata shida wasafiri. Na kuna mrundikano wa watu, yani sio watu hao. Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie. Tumepata shida toka jana. Yani watu wana, yani tuna shida. Kwanza wewe mwenyewe hata kama ukisema hivi, tunaiomba hiyo serikali ije iangalie hapa jamani, itusaidie. Na tuna shida watu wa Buchosa. Tunaomba jamani mtusaidie. Kama sisi wanyonge tusiokuwa na barabara lingine, barabara yenyewe ndio tunategemea ndio hili. Hata mbunge basi ajitahidi ingawa tutengenezee hata ya madaraja tafadhali mara 10 jamani. Kwa tumepata shida hivyo. Hata Nyehunge kuna sehemu pale chini karibu na mizorozoro pale na lenyewe linakatika. Watu tunapata shida kweli. Tunaomba baba. Yaani tunaomba hiyo serikali jamani, wanaosimamia mambo ya mabarabara chonde chonde watusaidie.
Kwa kweli barabara hii imeharibika muda mrefu, maji yalikuwa yanapita juu. Kwa hiyo tunakuwa tunapita hapa kwa kuhangaika, tunapanga mawe. Kwa hiyo serikali tunaiomba iangalie sana Buchosa, maana barabara ya Buchosa ni mbovu kabisa kwa ujumla. Kwa hiyo hili sio kwamba tatizo eti limetokea leo haya maji, hapana. Na ukiangalia pale kuna mawe sijui yamewekwa muda gani. Kwa hiyo kweli kabisa tunapita hapa tunateseka na serikali inatuangalia tu. Magari yanakwama kila siku. Ukiangalia pale kuna mawe, hayo mawe yana wiki yapo tu. Kwa hiyo hili sio kwamba tatizo limetokea leo, ni muda mrefu, na ndio maana magari ya Msukuma yalikuwa yanataka yawe yanapitia Geita, lakini tunatoa huduma mpaka Buchosa. Sasa tumeona wananchi wa Buchosa watateseka kwa sababu magari ni machache. Huwezi ukaleta gari yako nzuri huku barabara ni mbovu. Tunashangaa kabisa kwamba ukienda kwa mfano kule kwa Msukuma unakuta barabara ni safi, lakini hii Buchosa yani tunateseka sana.
Yaani hata mimi nashindwa kuelewa kabisa yani da.
Nyamadoke kule mpaka tunashindwa kuelewa kwamba mambo haya inakuwaje.
Yaani ukizungukia Geita hapo kwa Kingi Msukuma.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie Buchosa. Kwa kweli barabara tatizo ni Buchosa, ni bovu, ni bovu. Barabara tukiangalia ni TANROADS. Sasa tunashangaa wabunge kwa nini hawaongei na TANROADS kwamba barabara ni bovu. Kwa hiyo mbunge ambaye yuko makini angekuwa ameshafanya kwamba TANROADS wameshughulikia au wamefanya haya mambo. Na sio kwamba tatizo kwamba imenyesha mvua muda huu barabara likaharibika. Hii ni na muda mrefu, mwaka mzima barabara ni bovu. Afadhali ingekuwa kwamba imetokea leo, hata viongozi kwamba walikuwa na uwezo wa kujitetea, lakini hawezi akajitetea, barabara ni bovu muda mrefu. Sio kwamba kuna mabarabara ambayo tatizo linatokea kwamba kwa muda mfupi, hiyo tunaweza kweli hatulaumu, lakini lazima mwananchi yoyote alaumu, ni la muda mrefu, mwendelezo.
Subscribe Mwananchi Digital.